Wajielekeza kwa Mwenyezi Mungu akukinge nayo ni shari gani? Jamiu khalqillah, ni viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviumba. Min sharri ma khalaq. Kwa hivyo shari ambayo wewe unajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shari ya viumbe. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingi katika dunia yake hii. Alafu birabbil falaq, najilinda au najikinga kwake Mola wa falaq. Birabbil falaq, Rabbi ni neno ambalo lafasirika kwa maana as-sayyid al-malik, mfalme, bwana, yote ni sawa, mlezi. Birabbil falaq. Nini maana ya falaq? Kalimatu al-falaq dhahaba al-ulama fi tafsiriha madhahiba shatta. Wanazuoni kufasiri neno falaq walikwenda mbali sana, yani wamechukua barabara mbalimbali. Hawa wamezungumzia maana hii, hawa wamezungumzia maana hii. Miongoni mwa tafsiri za wanazuoni wanasema almuradu bilfalaqi as-sabahu. Moja katika tafsiri ya falaq ni asubuhi. Faliqul isbah wa ja'ala al-layla sakanan. Kwa hivyo as-sabahu ni maana ya falaq, asubuhi. Na ikiwa falaq ni maana ya asubuhi, asubuhi as-sabahu dhiddu al-layl, asubuhi ni kinyume na nini? Na usiku, si ndivyo? Kwa sababu asubuhi ni mchana, yani kuna mwangaza, na mwangaza dhiddu dhalam, mwangaza ni kinyume na giza. Kwa hivyo unaposema a'udhu bi rabbil falaq, unamaanisha najilinda kwa Mola aliyeumba usiku na mchana, najilinda kwa Mola aliyeumba viumbe wanaotembea usiku na mchana. Kwa hivyo unajilinda na shari za viumbe vyote wanaopatikana usiku, wanaopatikana mchana. Hii ni moja katika maana ya falaq. Mmoja katika wafasiri wa Qur'an anasema lakinna arjaha hadhihi ta'wilat anna al-falaqa huwa al-kaunu kulluhu. Asema lakini tafsiri ambayo ni pana zaidi na inabeba maana nzuri na inalenga pale ambapo ndipo katika tafsiri ya falaq, falaq ni ulimwengu. Anasema kwamba falaq huwa al-kaunu kulluhu, falaq ni ulimwengu huu tunaoishi wote jumla, kwa sababu neno falaqa ni al-falaqa amepasua. Faliq, kama Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha faliqul habbi wan nawa, yani unapopanda mbegu yako, unapotupa mbegu katika ardhi, unaifunika na mchanga ule, alafu baadaye unaona pengine kama ni koko ile umeizika, mfano ya embe nini, si ndio? Au tembe ile mtende, baadaye inapasua, yani inapasuka ile tembe, inatoka mmea ule unapasua ardhi, na kazi ile inafanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Sasa falaq, al-falaq ni chochote kilichotokea, kimetokezea mahali. Sasa kwa nini huyu mwanachuoni afasiri kwamba al-falaq huwa al-kaunu kulluhu, kwamba falaq ni ulimwengu? Anasema kana Allahu walam yakun ma'ahu shay, Mwenyezi Mungu alikuwa peke yake, hakuna kingine chochote. Fa khalaqa al-kauna, alafu baadaye Mwenyezi Mungu akaumba vilivyopatikana. Fa khalaqa al-kaun ay dhahara al-kaun, baadaye kukatokeza vitu. Kwa hivyo ni falaq. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa peke yake, baadaye Mwenyezi Mungu akaumba arsh, akaumba maji, akaumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba kalamu, akaendelea kuumba viumbe, ameumba janna, ameumba nar, akaumba malaika, akaumba majini, ameumba mwanadamu, ameumba bahari, majabali na kila kitu.
Kwa hivyo hivi vyote ambavyo viko katika ulimwengu ni falaq. Ulimwengu wote ni falaq, sababu ulimwengu ni mbingu na ardhi na vilivyomo ndani. Kwa hivyo falaq alkaunu kulluhu. Asema ikiwa huamini maana hii, angalia, as-samau tanshaqu 'anil matar, mbingu hutoa maji, kateremka mvua, mbingu humimina maji, mvua inanyesha. Falmataru falaqun, kwa hivyo ile mvua ni falaq. Wewe waweza kuwa watembea jua, mara ghafla mvua inanyesha, imetokezea ghafla, haikuwepo. Almataru falaq. Al-ardhu tanshaqu 'anil nabat, ardhi hupasuka kukaota mmea. Fannabatu falaqun, kwa hivyo ule mmea ni falaq, haukuwepo, umetokezea ghafla. Alafu anasema ashajaratu tumbitu zahratan, utaona mti mara umeanza kuwa na maua, si ndivyo? Fazahratu falaq, asema yale maua, ua lile ni falaq. Wazahratu tanaqidu thamara, alafu baada ya ua unaona kumekuja tunda fulani, lile tunda ni falaq. Almar'atu talidu tiflan, mwanamke hubeba mimba akazaa mtoto. Mtu ameoa mkewe, wako wao wawili ndani ya nyumba, mara siku hiyo mama anakuja na mtoto, wamekuwa wangapi? Watatu. Atiflu falaq, huyu mtoto ni falaq, amezuka tu. Kwa hivyo anasema kullu shay'in jaa ila hiyaz alwujud kana ghaiban anna fadhahara fi alkaun falaq. Kwa hivyo chochote ambacho kilikuwa hakipo hatukioni sisi, alafu baadaye kikapatikana kikawepo, ni falaq. Kwa hivyo maana halisi kabisa ya falaq ni ulimwengu. Qul a'udhu bi rabbil falaq, yani falaq bimaana alkaun kullu. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema min sharri ma khalaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq, najilinda kwa Mola muumba wa ulimwengu huu aliyeumba kila kitu, na ikiwa ana uwezo wa kuumba tulivyoviona, ameumba mbingu, ameumba ardhi, ameumba malaika wenye umbo, wenye nguvu za ajabu, kama mfano wa Jibril alayhi salam aliyeweza kuingoa ardhi ya qaumi Lut kwa ubawa mmoja, na fajaala aliyaha safilaha, akaigeuza juu ikawa chini. Ardhi iling'olewa na mizigo yake iliyokuweko juu, majumba ya wale watu, ng'ombe zao, ngamia na kila kitu, miti iliyokuweko wakati huo, alivibeba vyote. Amebeba ardhi na wanadamu na majumba yaliyokuweko juu ya ardhi, majumba yao. Na ilikuwa ni wanasema ilikuwa ni miji saba, haikuwa kijiji kimoja, ilikuwa ni miji saba yote. Jibril alayhi salam ana mbawa 600. Kazi hiyo alifanya na ubawa mmoja, alingoa ardhi kama vile karatasi tuwe kuibeba hivi, alingoa ardhi akapanda nayo mpaka juu na kila kilioko juu ya ardhi, alafu akaigeuza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuumba huyu, na wako wengi ambao wanafanana na huyu. Ameumba majabali tunayoyaona, viumbe vya ajabu, ameumba bahari. Huyu aliyeumba hivi vitu ana nguvu kiasi gani? Sasa wewe watakana ujiegemeze kwake, kwa sababu unapokuwa karibu naye hakuna mwenye kukutishia. Yoyote anayejiona ana nguvu, lakini hawezi kukutisha ukiwa umejielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kufanya lolote. Kwa hivyo nguvu za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko zake, uwezo wa Allah ni mkubwa. Kwa hivyo unajilinda kwa Allah min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya kila alichokiumba. Min sharri ma khalaq. Hapa Qur'ani imetumia lugha moja, wanasema yani kalim, harf moja daqiqun wa amiq, harfi ambayo ni ya ajabu kweli kweli. Hii harf ma Min siyaghi almubalagha, ulama wanasema ni harfi ambayo inatumika katika mubalagha, yani katika wingi wa mambo. Min a'ammi alumumat, ma ni katika vitu ambavyo ni harfi moja inakusanya rahisi sana. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, vinamsabihi Mwenyezi Mungu vyote vilioko mbinguni na ardhini. Sasa ingelikuwa hivi vitu vitajwe ingekuwa shida kweli kweli. Ni viumbe vingapi Allah aliviumba na vinamsabih? Lakini angalia hii mimu inafanya kazi kubwa kweli kweli, inarahisisha yani mambo mengi. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ameingia hapo mwanadamu, malaika, jini, samaki, mdudu chungu na ni kila kitu, ndege anayeruka kwenye anga. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Na Waarabu wana tabia, kitu ambacho hawakielewi, hawakifahamu, wanasema ma, hakieleweki. Mfano, insanun qadimun an bu'din yaquluna ma hadha, mtu anakuja yuko mbali, haonekani sura, hajulikani, wala kila ukimwangalia yani humfahamu. Waarabu wanasema ma hadha, na hutumika ala alaqil wa ghairi alaqil, inatumika kote, kwa mwenye akili, asiyekuwa na akili, inakaa kote. Yusabbihu lillahi ma fi samawat wa ma fil ardh, imekusanya mwanadamu aliye na akili, imekusanya hata jiwe, jabali, bahari, ma fi samawat wa ma fil ardh. Ndio utaona maji la launa lahu wala ta'ma lahu wala riha lahu, maji hayana rangi, hayajulikani rangi yake wala harufu yake wala utamu wake. Maji yana, ukiuliza maji yana utamu aina gani, itakuwa tabu kueleza. Rangi ya maji ni vipi, huwezi kueleza. Harufu ya maji yana harufu gani, huwezi. Sawa, Waarabu wasema ma, sema ma basi, sababu huwezi sifu yani ukaeleza namna ilivyo. Kwa hivyo ni harfu moja ina maajabu yake. Min sharri ma khalaq, najilinda kutokana na shari ya kila alichokiumba. Min sharri ma khalaq. Kuna maelezo mengi ya wanazuoni, lakini tutaje sehemu moja insha Allah, darasa itakayokuja tutaanzia hapo. Allah subhanahu wa ta'ala hapa ametaja shar, min sharri ma khalaq. Ma huwa sharru? Shari ni nini? Unaposema shar unamaanisha nini? Na shari ni kitu gani? Inshallah tutaeleza katika darsa itakayokuja, lakini tuzungumze kitu kimoja tumalize darsa ya leo. Mal hikmatu fi khalqi sharri wal khawf fil ard au makhawif fil ard? Kuna hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala kuumba viumbe awaweke katika ardhi, viumbe hawa wana shari, yani wana matatizo kwa wengine. Hikma yake ni nini? Au vitu ambavyo vinamtia hofu mwanadamu, kwa nini viweko vitu kama hivi? Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma gani? Kuna vitu vingi, mathalan al-af'a, al-aqarib, nyoka, nge. Wewe unaponana na nyoka, basi hata kama ulikuwa na raha khalas, moyo wako ushavurugika, raha yote ishaharibika. Lau utamshtukia ndani ya nyumba, huingii tena hiyo nyumba, si ndivyo? Sasa huyu ana faida gani? Mathalan baadhi ya ulama wanasema mal hikmatu fi khalqi shar wal makhawif. Na kuna vitu vingi Mwenyezi Mungu ameumba vitu vingi ambavyo vina shari kweli kweli, khafin wa dhahirin, majhulin wa ma'lum. Kuna vile ambavyo vyaonekana, vingine havionekani, vyajulikana, vingine havijulikani. Kuna viumbe wewe huwezi jua shari yake ni nini mpaka uone siku hiyo. Pengine waweza kuwa wewe unamuona siku zote humjui, na kumbe ni kiumbe hatari kweli kweli, sumu yake hatari, lakini ulikuwa hujui. Sasa hikma yake nini? Ulama wa tauhid walifuatilia suala hili wakatoa mchango wao. Wanasema Law lam yaj'al Allahu fil ardi masadira lilkhawf lastaghnaita anhu. Wanasema lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba vitu ambavyo wewe vya kutisha, yani vya kutia hofu, unaogopa, vitu ambavyo vinaogofya, lau Mwenyezi Mungu hakuweka vitu hivi, wewe usingemhitaji Mwenyezi Mungu, lastaghnaita anhu, ungekuwa mjeuri, wala usingemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usingemtaja kamwe. Fahadhihi al-ashya'u al-mukhifatu al-muz'ija min jamadatin wa hayawanatin yaj'alu al-insana yabqa daiman multaji'an ila Allah. Ulama wa tauhid wanasema hivi viumbe ambavyo ni hatari, viumbe vinavyotishia maisha ya mwanadamu, viumbe ambavyo vinamtia hofu mwanadamu, vina kazi kubwa sana, ni neema kubwa sana kupatikana kitu ambacho wewe wakiogopa, unakuwa na hofu na kiumbe yule, ni neema kwako wewe, neema kubwa ya ajabu sana, lakini huwezi jua maskini. Ni kama maradhi, maradhi ni neema, lakini wewe huwezi kubali kwamba maradhi ni neema. Nani atakubali kwamba maradhi ni neema? Lakini neema min ajalli ni'am, ni'matul kubra min ni'amillah, ni neema kubwa sana. Kwanza, mtu anayeugua akiwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu amemnyang'anya uzima, amemnyang'anya yani akhasu min raghabatihi, amemnyang'anya kitu ambacho hapendi kukikosa. Mwanadamu siku zote atakaamke mzima mzima na afya yake. Siku akiamka mgonjwa anasikia dhiki kweli, anaona vipi, hulalamika. Sasa Mwenyezi Mungu anapomnyang'anya afya, badala yake Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na yeye, anamimina rahma zake kwa yule mgonjwa. Mwenyezi Mungu yuko na yeye kwa sababu amemnyang'anya kitu ambacho azizun alayhi, a'azzu shay fi hayati, kitu thamani kweli kweli. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama mwanadamu ataulizwa na Allah, ya ibn Adam maridtu falam ta'udni, wewe wakumbuka kwamba mimi niliugua hukuja kuniangalia. Fayaqulu kaifa dhalika wa anta rabbul alamin. Atashtuka mwanadamu aseme, ya Rabb, vipi wewe uugue? Wa anta rabbul alamin, wewe ndiye Mola uliyeumba ulimwengu, wewe hufanani na mwanadamu, utaugua vipi ya Rabb? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, maridha abdi fulanun falam ta'udhu, mja wangu fulani aliugua muda mrefu hukwenda kumwangalia. Ama alimta annaka law udtahu, wewe hukujua kwamba ukienda kumwangalia yule mgonjwa, lawajadtani indahu, ungenikuta mimi niko naye pale. Allah sema ungekuja kwa yule mgonjwa ungenikuta mimi pale. Kwa hivyo kwa vile hukuja kuniangalia mimi, yani Mwenyezi Mungu anachukua ule ugonjwa anaufanya wake maskini, yani kwa njia pia ya kumpa imani yule mgonjwa aone kwamba, hebu tukuulize swali, wewe kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni neema si neema? Raha kubwa sana kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Man wajada Allah famadha faqad, wewe ukimpata Mwenyezi Mungu ni kitu gani kingine umekosa? Ndio katika sunna watu wengi hawaelewi. Wewe ukienda kwa mgonjwa, sunna ni kwamba ukae muda mfupi uondoke, umwombee shifa. Lakini Mtume anasema yatakikana wewe umwambie yule mgonjwa akuombee, usiondoke, yeye akuombee. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu mkubwa wakati ule, ni kiumbe ambaye ana utukufu wake, ulimi wake ni haraka kusikizwa na Allah na Mwenyezi Mungu karibu na yeye. Kwa hivyo akikuombea dua huenda ikawa duauhu mustajab, dua yake ikakubaliwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala maradhi ameiweka pia ni mfano, wewe umejenga kasri yako au sehemu ya biashara ukaweka alam. Ile alam maana yake nini? Mtu akija kingoa akiondoa, utakubali? Utasikiaje? Kwa sababu ile alam ni rahisi, wakiingia majambazi ni haraka, unawasiliana na wenye kukusaidia. Sasa maradhi ni alam ya mwili wako. Mwili wako ukiwa una kasoro utajuaje? Ini lako, figo imeharibika, wewe utajuaje? Wewe huoni mwili wako ndani, sasa utajua vipi?
Yale maumivu ambayo utayahisi, ule mwili unakwambia wewe bana, nishughulikie, mimi siko sawa, siko vizuri. Au ukinyamaza, ukiendelea hivyo mimi nitagoma kufanya kazi. Sasa yale maumivu yanakujulisha wewe, ule mwili unakwambia wewe kwamba bana, nenda kwa daktari uchunguze hii sehemu ina nini. Sasa tuchukulie yale maradhi yawe kimya tu ndani ya mwili, utaanguka tu pale, watu hata hawajui sababu. Wewe unatafuna na yale maradhi siri, hata usikie alama yote, unakula vizuri, unalala vizuri, huwezi kwenda kwa daktari, huwezi tumia dawa, lakini kumbe maini yameoza ndani, unaanguka tu unakufa. Lakini unaonaje kwamba umepata i'lan, umefahamishwa, ukaenda India ukapata madaktari wazuri wakauchunguza moyo wako wakakupa tiba, umerudi mzima, unaishi. Kwa hivyo maradhi ni neema, si ndivyo? Sasa ulama wa tauhid wanasema lau Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka viumbe vinavyompa hofu mwanadamu, lastaghna anillah, angekuwa jauri akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, sababu atamhitaji na lipi? Haoni tatizo yeye, ana raha zake. Kama zile shida zingine dhiki wanazo wanadamu, ni neema kwamba zile dhiki zinakufanya wewe umkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mfano mzuri, mama na mwanawe wanatembea pamoja, wamefika mahali tarfu al-akhar hayawanul mukhif, kando upande ule yuko yule mtoto, kumetokea mnyama ambaye yule mtoto amemuona, atafanyaje yule mtoto? Yabqa maa ummi, si ndivyo? Yule mtoto anaruka kwa mamake, kama ingekuwa yuko kando kidogo, anakwenda anamshika mamake, anatembea lakini amemshika nguo, banduki pale. Kwa sababu gani? Anamuogopa yule mnyama atamdhuru. Sasa wewe kila unapoona kitu kinachokutia hofu unamkimbilia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Taltajiu ila maulak, unamkimbilia Allah aliyekuumba. Wa idha iltaja'ta ila rabbika sa'idta bihi, na kila unapokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ndio unazidi kupata baraka zake na kupata rahma zake na raha zake. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.